Taarifa za mbio ya KTN. Na tukisonga mbele, tuzamie taarifa hii ambapo ripoti ya kimataifa ya mwaka 2024 kuhusiana na uhaba wa chakula imezindua mpango mpya wa kupitia mamlaka ya serikali za Afrika Mashariki unaolenga kutatua changamoto za utoshelezaji wa chakula unaosababishwa na mabadiliko ya hali ya anga ikiwemo ukame wa muda mrefu na migogoro ya kila mara ya kijamii. Taarifa hiyo inapendekeza hatua za dharura kama kuwa na njia mbadala za usimamizi wa maji, hususan ujenzi wa mabwawa ili kukabiliana na ukame na kuboresha shughuli za kilimo. Sudan Kusini ikitajwa kuwa miongoni mwa nchi zilizoathirika zaidi. Wawakilishi wadi wa IGAD wamesisitiza kuwa pana haja ya matumizi bora ya rasilimali ili kuboresha utoshelezaji wa chakula.
We call upon all players, all actors, all people of good faith, of goodwill, to work to make sure that humanitarian access is facilitated.
Na wakulima nchini wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kuzinduliwa kwa sare mpya za kujikinga. Sare hizo zinatarajiwa kuimarisha usalama wa wakulima kwa kuwakinga dhidi ya athari zinazotokana na dawa za kunyunyizia mashamba ili kuyakinga na vidudu. Mavazi hayo ya kinga ni ya kwanza barani Afrika kuzinduliwa na shirika la kimataifa la ubora, yaani ISO.
Feel good, we have recognized you. Ladies and gentlemen, makofi. Wapi makofi, wapi makofi kama ladies and yourself. Asante sana, asante sana. Congratulations.
Wakati ya kuanzisha kutengeneza hii PPE, tulitoa maoni na kila mtu akasema vile angependa. Tulikuwa tumeunganishwa hata wamama, unajua hata wamama wanafanya kazi na hizi maoverall, na ndio tukatoa maoni na tumeona imezingatiwa.
We went to the various parts of the country to make sure that the protective clothing is something which the customers and our stakeholders want. So it was tested and on the comfort and everything else that they can keep it for longer and work in their fields for a longer period because they feel safe and they feel comfortable.
Let's find countries where we see there's a challenge and let's work together to develop the first ISO certified garment in Africa. And for us, Kenya is a key country and a key business. And I used to cover this region, so for me, it's also dear and close to my heart. So it was easy, natural choice to select this country as one of the first pilots. And we will be trying to now expand into East Africa and also other countries.
Na tukisalia kwenye masuala yanayofungamana na kilimo, huku taifa likijizatiti kupambana na mabadiliko ya hali ya anga, serikali kupitia katibu katika Wizara ya Kilimo Paul Rono amesema mwaka huu wakulima wanatarajia kuvuna magunia milioni 70 kutokana na mvua ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika maeneo ambayo huendeleza kilimo kwa wingi. Akizungumza alipozuru kampuni ya mbegu ya Kenya Seed pamoja na mashamba ya wakulima, Rono amesema mbolea ambazo serikali imekuwa ikiwapatia wakulima zimesaidia kuongeza mapato yao.
Na 7 days na wewe uko kwa laini.
We are putting up a plan to make sure that we have enough seeds for the next season, because we are targeting close to 70 million kilos of maize seed. We Kenya Seed, ADC, with other private seed growers have been engaged to make sure that they provide the right certified seed at the right time for the farmers. And we are expecting a pamba harvest of not less than 70 million bags, 90 kilogram bags of maize this year.
Supply of fertilizer was a bit late because there's this the second phase where you now have this, where you have a problem with the plants and you want to replant, and there was no enough fertilizer.
Wakati huo huo, ni afueni kwa wahudumu wa bodaboda Kwani watapata leseni kwa ada ya shilingi 100 kwa siku kupitia ushirikiano kati ya Chama cha Magari cha Kenya na Mamlaka ya Uchukuzi NTSA pamoja na mashirika mengine. Mpango huu unalenga kuwahamasisha waendeshaji bodaboda wengi iwezekanavyo kupata leseni ili kupunguza ajali za mara kwa mara barabarani. Kulingana na takwimu rasmi, kati ya waendeshaji zaidi ya milioni 5 wanaofanya kazi nchini, milioni 2 pekee ndio walio na leseni.
Again, we input the ID number.
We are much more happy, na kwa wafadhili wengine ningeomba pia muweze mjiunge na AA tuweze kusaidiana because we still need more. Wenye wa helmet wamesema they are selling the helmet at 1000. We need you to subsidize the helmet also so that everyone, or to make it being paid in installments kidogo kidogo ndio mtu apate helmet.
We are committing 100%. We are behind this. We are not only behind this, we will support it. This was supposed to be launched 1.5, 2 months ago, but you know what was happening, so we had to let things settle down a little bit. That is where we have delayed. This is an initiative that we are also going to take it to the ministry.
We've been able to train quite a number of boda bodas, I would say in tens of thousands in the last 3 years. When we put them in class, we realize there's so much that they don't know. As we know in this country, majority of the boda boda riders, they get trained by their brothers, their friends, or somebody who probably is near them. But they don't know what is happening on the road. They don't understand the road signs. They don't understand when to keep right, when to keep left.
Na kwingineko, wauzaji maji wote nchini sasa watatakiwa kutekeleza sheria ya maji ya mwaka 2016 na kupata leseni sahihi ili kutoa huduma za maji kwa wateja wao. Wakizungumza baada ya kufunga zaidi ya visima 19 katika maeneo ya Kamulu na Joska, viongozi wa mamlaka ya rasilimali za maji wametoa onyo kali kwa wauzaji wa maji ambao hawana leseni halali, wakisema watachukuliwa hatua kali za kisheria endapo hawatafuata utaratibu wa kupata idhini ya kufanya mauzo hayo.
Undertaking these activities for the last 3 months, inspecting all the boreholes within Nairobi Aquifer area, ensuring their compliance in terms of constructions, in terms of water permit requirements, and advising clients to undertake any relevant action to ensure they are operating within the law.
We are going to disconnect all those boreholes or all those water works yenye haina nini, haina permit. So kilichoko ni kwamba ningeshauri wale wote katika Jamhuri ya Kenya ambao wanatoa maji wapate permits kutoka kwa Water Resource Authority ili watekeleze hiyo kazi ikiwa na permit.
Hospitali ya JM Olkalu iliyoko katika kaunti ya Nyandarua imezindua chumba kitakachotumika na wafanyikazi wa kike kunyonyesha watoto wao hata wakiwa kazini. Uzinduzi huo ambao ulifanikishwa kupitia ushirikiano kati ya serikali ya kaunti ya Nyandarua na mashirika ya Care Kenya pamoja na Gain utasaidia kuhakikisha akina mama wanaendelea kuwanyonyesha watoto wao hata baada ya kurejea kazini. Akina mama huwa wanahimizwa kuwanyonyesha watoto wao haswa katika miezi 6 ya kwanza kutokana na virutubishi muhimu vilivyoko kwenye maziwa ya mama na ambavyo ni muhimu katika kinga na ukuaji wa mtoto.
We are launching the CNAP and also the lactation room for our staffs and also for our community. The intention of this room is to act as a model for other working spaces within the county, because within Nyandarua we have a lot of flower farms and other working spaces, and this will act as a model to encourage them to do the same in their spaces for them to support The breastfeeding.
We've been working with the county government here in the on the Nutritional Action Plan. They've been taking the lead on it and been very collaborative with all the different partners in the county, and it's a great pleasure to be here and presenting that today.
This is a very impressive program and we are so much grateful, and ni kama mnatu encourage tuendelee kupata.
Tunashukuru kwa sababu serikali ya kaunti hii imeamua kuwa mfano bora ili kufungua chumba hiki ili watoto wetu wanaozaliwa, watoto wachanga waweze kunyonya kwa wakati na kupewa maziwa ili wawe na afya njema.
Na mtazamaji, kufikia hapo nafika tamati mwa taarifa za mbiu ya KTN alasiri ya leo. Shukran sana kwa kutizama. Imekuwa kwa hadi ya Mwasiwa na akiridhia Maulana.